Nasikia oi mwanangu njoo kwenda bila
Unasikia sauti ikiniita,
kutea Yesu ta mwanangu njoo
nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu. Unasikia sauti
sauti ya Yesu ita mwanangu njoo
ikiniita, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu.
wala Bwana akimulika
Unasikia sauti ya Yesu ikiniita,
sauti ya Yesu ita mwanangu njoo
nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu.
wala una maajabu Bwana akimulika.
Nimulikiwe,
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
naona nimulikiwe,
Nimulikiwe, naona maajabu
ajabu Bwana akimulika,
Nimulikiwe,
naona maajabu Bwana. Nimulikiwe,
nimulikiwe,
naona maajabu Bwana akimulika,
nimulikiwe,
naona maajabu Bwana.
Bwana akimulika.
Nisamehewe, naona maajabu
Nisamehe, Bwana akisamehe, nisamehe, nisamehe,
nisamehewe, naona maajabu Bwana. Nisamehewe, naona maajabu.
nisamehe,
Nisamehewe,
nisamehe.
maajabu Bwana.
Nawaomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa hayo maneno niliyowaambia.
He says you have already been made clean by the word that I spoke unto you.
Ni hayo tumeyasikia kila siku tangu uvutwe kuokokani,
It is the word that we hear every day from the time you were drawn into salvation.
ya kukuokoa. Wahubiri wananena, si yao, ni ya Bwana Yesu.
The word of salvation are spoken by the preachers. They are not their word, they are word of Jesus Christ.
Kweli ulikuwa mwana wa laana, kweli umeishi dhambini, lakini ujaliwe leo kuweka, kuenenda, kutenda unayoyasikia Bwana.
Oh, I was a son of a curse. Truly I believed in sin, but enable today to put or to abide, to do what you are hearing coming from Jesus Christ.
Anasema ninyi hamwezi lolote kufanya lolote jema bila mimi.
He says you cannot do anything. You cannot do anything good to me.
Mwambie Bwana mchana wa leo,
You tell the Lord this afternoon,
natamani kuwa safi,
I desire to be clean and have life and peace, and the word is life in me.
uzima, amani, na neno lako ndio uzima wangu. Nakosa kuwa safi, kuwa safi hata kupata amani, maana yale ya kuleta amani sina uwezo wa kuishi kwayo.
I'm not able to be clean, to have the cleanness and take the peace, because the word that brings peace, I'm not able to live according to them.
Unisamehe Bwana Yesu, unipe uwezo wa kuenenda kwa neno lako, wa kuishi kwa neno lako, maana siwezi mwenyewe.
Forgive me, Jesus Christ, and enable me to abide by your word and to live according to your word, because I'm not able on my own.
Unisamehe nguvu za laana, maana sikuishi kwa maneno ya wazazi, nilienda kinyume kwa maneno ya mawazazi.
You forgive me the strength of a curse, because I never live by the word of my parents. I live the word contrary to the word of my parents.
Ndio maana neno lako linakuwa gumu kwangu.
That's why your word has become so difficult to me.
Ndio maana leo kuenenda kwa wahubiri naona gumu, na si maneno yao wananifundisha, ni yako Mungu wa mwanzilishi.
That's why every word coming from the preacher is difficult to me. And the word that teaching me, they are your word, the Lord of the founder.
Siwezi mwenyewe.
I'm not able on my own.
Bwana niwezeshe, niponye hizo nguvu za laana zinazonifanya nione neno lako ni gumu.
Enable me, Lord. You heal me from the strength of a curse that has made me to see your word to be difficult.
Hata nafundishwa siishi kwa hilo, nafanya yaliyo kinyume.
And that I'm taught that I cannot live by that. I'm going contrary to that.
Unipe uwezo wa kutunza maneno yako Baba.
Enable me to take care of your word.
Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi Yesu Kristo, wewe ni mzabibu. Baba Mungu ndiye mkulima. Ulisema kila tawi lizaalo utalisafisha, na maneno yale uliyotuambia ndiyo yametufanya kuwa safi. Ndugu yule, dada yule, hukumuita awe na vita nyumbani mwake. Kijana yule, hukumuita awe na tabu, amani, lakini maneno yanayonenwa amenyang'anywa uwezo wa kuyashika. Ujalie kila mmoja Baba moyo ushikao neno lako, moyo uwekao maneno yako, maana hayo ndiyo ya kumweka awe safi. Umsamehe nguvu za laana, kuenenda kando ya maonyo ya wazazi, alienenda Kando na maonyo ya baba na mama, leo atashikaje neno lako? Nawe ulisema ikiwa mtu hampendi Mungu analana. Hakupenda ya wazazi. Semee Baba, utuokoe. Yesu Kristo, mjalie kila mmoja uwezo wa kuweka neno lako moyoni. Hebu tumuombeni Mungu.
Let us pray to God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umetusamehe Baba, nazidi kutusamehe Bwana Yesu. Yesu Kristo, umetuchagua kuwa matawi yako Bwana. Tawi lililo katika mwili wako tena liugue, likose baraka, lisiwe na mema. Bwana samehe Bwana Yesu. Hatukushika ya wazazi, hatukushika ya wazazi, hatukushika ya wazazi, hatukushika ya wazazi. Wazazi walionya wakafundisha, hatukuyashika Baba, tusamehe. Neno lako la kuokoa, wahubiri wananena maneno ya kutufanya tuwe safi, lakini tunayaona mazito. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu bila wewe. Mjalie kila mmoja uwezo wa kuweka neno lako, uwezo wa kutenda neno lako Baba. Maana wamtakia baraka, wamtakia amani, wamtakia amani kijana yule, wamtakia mema, lakini kutii neno lako hawezi, maana hakushika maagizo ya wazazi. Semee kila mmoja aliye hapa, aliye nje. Ulimwitia mema, ulimwitia amani, ulimwitia mema, ulimwitia amani Bwana Yesu. Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, tuokoe. Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, jalia watu wako hao walio hapa, walio nje, uwezo wa kuweka neno lako. Hatuwezi wenyewe. Samehe kila mmoja. Hakuweka la baba na mama, atawekaje la Mungu? Baba alionya akafundisha, hakushika hayo, hakuonyeka, ataonyekaje leo? Sante Bwana kwa damu yako takatifu, kwa msamaha. Maneno tunayofundishwa kila siku ya kutufanya tuwe safi. Shetani ametia ulegevu mioyoni mwa watu wako Baba, wakutumikie kwa shukurani. Haleluya, sante Bwana Yesu. Nakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Baba Mungu wa missionary kwa upendo mkuu. Yesu Kristo, hatuwezi wenyewe bila wewe, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Tujalie kuweka neno lako Baba. Kila mmoja anataka awe safi, afikie mema, afikie baraka, lakini neno lako ndilo baraka, ndilo amani. Sante Mungu wa mwanzilishi, kusafi watu wako kwa kuwawezesha Baba kuweka neno lako mioyoni mwao. Sante Bwana kutenda kutimiza, maana ulisema tumekwisha kuwa safi kwa lile neno ulilotuambia Baba. Wahubiri wananena, wanafundisha, lakini mhubiri wa kwanza ni baba na mama. Kiwa huyo alichukizwa na maonyo yake na mafundisho yake, atasikia nani? Bwana Yesu, samehe kwa damu yako takatifu kila mmoja, kamjalie Baba uwezo wa kutii mapenzi yako. Sante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Watu wako wawe na baraka, wawe na uzima, wawe na amani, ili wewe utukuzwe Bwana Yesu. Watu wako wawe na uzima, wawe na amani kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Vijana wapate kazi, wawe na amani, wakutumikie wewe. Kabariki biashara zao, kabariki watoto wao, milango ya karo Bwana ufanye kwa jina lako takatifu. Tuwezi wenyewe bila wewe Mungu wa mwanzilishi. Sante Baba, nakushukuru. Nakushukuru Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi.